Karibu tena katika awamu ya pili na ya mwisho katika siasa za kanda. Leo tunajadili suala zima la siasa za Marekani, uchaguzi ambao Jumanne tutajua nani bingwa kati ya Trump na bwana Joe Biden. Ingekuwa Kenya basi ndio angekuwa anapiga kura, basi Biden angekuwa na kura nyingi. John huko anasema Biden yuko juu. Elkana Tonoi kutoka Transmara vile vile anasema Biden yuko juu, hali kadhalika Dickson Muke, lakini kura zetu ni za IEBC jameni. Kwa hivyo tuendelee basi, tuna wageni Bwana Mwamoyo Hamza ambaye ni mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, yani VOA. Hali kadhalika tunaye ndugu Amin Mwidau ambaye yuko Toronto, Canada. Huyu ni mtoto wa mbunge wa zamani wa Likoni. Kwa hivyo ndio sababu ako na siasa za hapa na pale sana. Bwana Amin, sasa bado siku mbili tu za kuhesabu na kumekuwa na wafuasi wa Trump na wafuasi wa huyu bwana Biden wamekuwa wanaonyeshana ubabe hata kwenye mitandao, lakini Trump amekuwa bingwa sana kwa mambo ya mitandao kwa siku nyingi. Unafikiria hii imemsaidia Trump katika kufikia wapiga kura kwa kuuza sera zake?
Sidhani kama imempa zaidi ya ufuasi zaidi, kwa sababu mingi ya mambo alikuwa akiyazungumza kwenye mitandao ni mambo ambayo alikuwa yakimdhuru kisiasa. Na pia ukiangalia kwamba katika nchi ya Marekani tofauti na kwetu ambapo tunategemea zaidi kusambaza zile sera zetu kupitia mikutanoni. Marekani sana wategemea advertisement, political advertisements. Na ukiangalia kwa msimu huu wa kisiasa, japokuwa Trump ndio mwenye kusemekana kwamba ndio billionaire, lakini mwenye pesa nyingi zaidi ambaye mwenye ufuasi mkubwa wa kipesa ni Biden, kwa sababu mbali na zile pesa ambazo amezichangisha kutokana na mashabiki wake wa Democratic Party, pia kumetokea wafuasi kama vile Michael Bloomberg ambaye ameweka mamilioni ya pesa. Sasa kuchangiwa huku kwa Biden kumemwezesha kuweza kuwafikia watu wengi sana katika masuala ya kujitangaza kisera. Sasa mitandao ya kijamii ni mitandao ni mizuri katika harakati za kutoa watu ile siku ya kupiga kura. Ni mzuri katika kukumbushana katika jumbe ambazo ni fupi fupi, lakini kueleza jambo kwa kina ni vigumu zaidi. Lakini kama nilivyosema hapo mwanzo, nilivyotangulia, ni kwamba kulingana na fikra zangu, mitandao imemwathiri zaidi Rais Trump kuliko kumsaidia katika kutafuta ufuasi wa kura za mwaka huu na pia kujenga sera zake ambazo zingemwezesha kupata ushabiki zaidi.
Bwana Mwamoyo, unasemaje kuhusiana na ile swala la mitandao na athari zake kwa wapiga kura kule Marekani, kwa sababu Bwana Trump amekuwa akisema mambo mengi tu kupitia kwa mitandao na kuonyesha kwamba yuko kifua mbele na mambo kama hayo.
Naam, ni kweli kama alivyosema Amin, Rais Trump amekuwa anatumia sana mitandao, hasa mtandao wa Twitter. Lakini sasa kama unavyojua wewe, ujumbe unaokwenda kwenye mtandao utaenda kwa wale wafuasi wako tu. Hauwafikii watu ambao sio wafuasi wako, na kwa hiyo hiyo ina maana kwamba huongezi ule wigo wako wa kura. Katika kampeni hizi unataka kutafuta upate wale watu ambao wanakuunga mkono, ambao tayari ufanya ufanyavyo watakupigia kura, lakini kuna wale ambao wako katikati, independents, wale ambao wana uchaguzi huu wamepiga kura upande huu, uchaguzi huu wamekwenda huku, na hao hasa ndio watu ambao unawatafuta katika kampeni zako. Na hayo hizo ni harakati ambazo unaweza kuzipata kwa kutumia matangazo kama hivi ya kwenye television, mikutano ya hadhara. Kwa hiyo ndio sababu kwa wakati kama huu Joe Biden, ingawaje alikuwa hafanyi mikutano mikubwa sana kama Donald Trump anavyojaribu kufanya, amekuwa anafanya matangazo mengi sana, na unakuta matangazo hayo mengi yanatokea katika yale majimbo ambayo yana mpambano mkubwa.
Kwa sababu kama jimbo kwa mfano la Maryland ambalo tuko hapa karibu na Washington DC, ambalo ni Democratic na siku zote linapiga kura upande wa Democratic, utakuta huoni matangazo mengi sana kutoka kwa Joe Biden wala kwa Trump, kwa sababu Trump kampeni yake inaamini kwamba hata iweje sio rahisi wao kushinda jimbo la Maryland. Kwa hiyo wanaona hawana haja ya kutumia pesa nyingi hapa, lakini ukienda sasa hivi jimbo kama la Florida au Pennsylvania au Ohio au North Carolina au Georgia nayo pia vile vile sasa hivi utakuta kuna matangazo mengi sana kwenye television, kwa sababu hayo ni majimbo ambayo yana mpambano mkubwa na wagombea hawa inabidi watumie pesa nyingi sana katika matangazo yao. Mitandao kama hiyo ya Twitter inaongeza nguvu kwa wafuasi wako, wale ambao wanakuunga mkono wewe, wataendelea kukuunga mkono na labda unajaribu kuwadhibiti wasikuondoke, lakini katika kupata wafuasi wapya au wapiga kura wapya inakuwa sio rahisi sana.
Naam, ndugu Amin, ulizungumzia kuhusiana na swala la fedha kwamba bwana Biden alichangiwa fedha nyingi na kadhalika, kuna watu matajiri wamejitokeza.
Naam.
Nilitaka kujua, wajua hapa Kenya mtu akikuchangia kabla ya uchaguzi kwa mfano, baadaye atataka akishashinda anafanyiwa mambo fulani fulani. Je, siasa za Marekani ziko hivyo kwa maana kwamba mtu akikufadhili kampeni zako atataka pengine apatiwe nafasi ama zabuni hivi na vitu kama hivyo?
Sasa tofauti na Kenya ambapo kwamba kwaweza ukatokea kigogo mmoja akatoa nusu ya fedha zinazohitajika kwenye kampeni, kwa hiyo atahitaji naye umpatie viti vitatu vya nominated member of parliament ama nominated senator. Marekani ni tofauti kwa sababu ukiangalia average ya wale wenye kutoa pesa kwa Joe Biden, wengi wametoa dola 43. Kwa hiyo mimi leo ama mtu kama mwenye uwezo wangu mimi ama mtu mwenye uwezo mwingine mkubwa zaidi ama mtu mwenye uwezo mdogo. Nakumbuka katika kura ya Obama alipokuwa akisimama, kulikuwa na mmoja katika jamaa zangu nikizungumza naye naambia leo alikuwa anataka kwenda lunch, lakini nikaona hii lunch badala ya kwenda hizi pesa nitamtolea Obama. Kwa hiyo unaweza ukatoa shilingi dola 20, dola 40. Kwa hiyo mchango wenyewe si mkubwa sana. Sasa kuna baadhi ya watu ambao kama vile kama Michael Bloomberg ni mtu ambaye amekuwa successful sana kibiashara na kisiasa. Kwake yeye linalompeleka mbele si kutaka kitu ama kutaka jambo lolote, isipokuwa kwenda kwenye ushindani wake wa kisiasa ama wa kisera na Donald Trump. Kwa hiyo aliahidi kwamba atatumia mpaka 100 million ambayo ni pesa nyingi sana, lakini haitumii moja kwa moja kwamba amempatia kwenye bank account ya Bwana Biden, isipokuwa ameitumia katika taasisi zile zinazoitwa Political Action Committee zile. Sasa kwa mfano kama majimbo alikuwa akiyazungumza ndugu Dr. Mwamoyo, yale majimbo kama Florida, majimbo kama Georgia, kama juzi alipeleka 5.9 million katika hizo Political Action Committee kusaidia katika advertisements. Kwa hiyo hizi pesa zenyewe si kwamba mtu akupata slimu ziende benki, isipokuwa zimekwenda kwa hususa kwa jambo maalum ambalo kwamba lapeleka mbele gurudumu la sera ya mrengo fulani. Kwa hiyo uwezekano ama matumaini ya kwamba watu kama hawa wana kwa kimombo ulterior motive, ama walikuwa na jambo walikuwa wamelipanga ili kufaidika na kuleta mchango kama huo, liko dogo sana, huwezi kulifananisha na kwetu. Kwa maana kwetu mtu anaweza akatoa 5,000 lakini akaahidiwa kwamba nitapewa councillor wa Nairobi ama nitapewa councillor wa Mombasa ama nitapewa nominated member of parliament kwa chama hiki ama kile, lakini kwetu wamebobea zaidi na ni watu ambao taasisi zao ziko imara zaidi.
Na Paul, kuna sheria nyingi sana hapa Marekani, kuna sheria nyingi sana na kali kuhusu matumizi ya fedha kwenye kampeni za siasa hizi.
Naam.
Hujimwagii pesa tu hivi, na hata pesa kama zimeingia kwenye kampeni yako ni pesa ambazo unatakiwa uzitumie kwenye kampeni peke yake. Huwezi kutoa hata senti moja kwenda kununua shati kwa sababu unataka utokee kwenye mkutano wa hadhara. Ukinunua shati kwa pesa ile ni kwamba umevunja kanuni za fedha za kampeni. Kwa hiyo hizo sheria hizo ndo zinafanya iwe vigumu kuweza kutumia fedha mtu kwa manufaa yako katika uchaguzi wa Marekani.
Lakini mara nyingine upendeleo unakuja, kama hizo Political Action Committee ambazo amezitaja Amin, wale ambao wanaziandaa na nini zimekaa vizuri na zinamsaidia sana mgombea, ndio unaweza kukuta hapo rais akiingia, anasema bwana Mwidau, umenifanyia vizuri sana, kwa hiyo labda nitakuteua uwe balozi. Na ni vitu ambavyo vya namna hiyo ambavyo viko wazi sana, lakini sio matumizi ya fedha katika kiwango cha kusema kwamba labda ni kushawishi kura au rushwa ya aina fulani.
Nafikiri nikiongezea kidogo Dr. Hamza alivyozungumza, kuna example moja ya Jesse Jackson Jr. ambaye alikuwa ni congressman wa kule Illinois. Yeye alijipata kwenye matata baada ya kutumia baadhi ya zile pesa ambazo kwamba alikuwa amechangiwa katika kampeni zake za congressman, alafu baadaye kuzitumia kwa mambo ambayo ni ya kibinafsi, na hii ikamfanya mtu ambaye alikuwa ni kijana ambaye alikuwa na future nzuri sana ya kisiasa kuweza kumalizika mara moja.
Na nilitaka kujua manake tuko katika hatua za kumalizia malizia. Hili swala la rangi kwa maana wale wazungu na wale wazungu weusi kwa mfano wanasemaje ama mchango wao katika hizi siasa za Trump na Biden uko katika kiasi gani?
Zina nafasi kubwa sana kwa sababu rangi sio rangi tu. Rangi ina maana na sera na mahitaji na matakwa ya watu wa aina ile. Kwa mfano Wamarekani weusi wanapopiga kura wanaangalia mtu ambaye sera zake zinaweza kuwa na manufaa katika maisha yao. Na wazungu nao wanafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio sababu unakuta kuna makundi, katika kampeni wagombea wanatafuta kura za watu weusi, wagombea wanatafuta kura za wanawake, wagombea wanatafuta kura za Walatino, au kule Florida kuna watu kutoka Cuba ambao nao wana nguvu nyingi na fedha nyingi katika siasa za Marekani. Kwa hiyo kuna makundi hayo ambayo watu wagombea huwa wanayalenga, na wanavyoyalenga ni kutokana na maslahi yao, sera zao zitakwenda upande gani. Sasa hivi katika uchaguzi huu unaona kwamba Joe Biden na anasaidiwa na Obama ana uwezekano mkubwa sana wa kupata kura za watu weusi. Rais Trump anajaribu sana kusema kwamba kati ya marais wote waliopita nchi hii, yeye ndo amefanya mambo mema zaidi kuhusu watu weusi. Sasa kama watu weusi wanakubaliana naye au hawakubaliani naye, hiyo watajua siku anaenda kupiga kura. Lakini haya makundi yanayotokana na rangi za watu yanakuwa ni muhimu sana na yanakuwa na mvuto mkubwa sana kwenye uchaguzi wa Marekani.
Pengine nikiongezea kidogo Dr. Mwamoyo alivyozungumza hapo kuhusu habari ya makundi ya watu weusi. Katika kihistoria hawa watu weusi ni walikuwa wana ufuasi mkubwa katika mrengo wa kidemokrasi, na hata ukiangalia Joe Biden kama si watu weusi basi angelikuwa leo si mpiganiaji katika urais wa Marekani. Kama ungeangalia katika zile primary elections zilizokuwa zinafanywa, Joe Biden alianza kuibuka na kupata nguvu zaidi baada ya kushinda South Carolina, na waliompitisha katika South Carolina ni watu weusi wakiongozwa na representative au Congressman Clyburn ambaye alijikita pale na kuhakikisha kwamba huyu bwana ndiye atakayeibuka kwamba mshindi, na kama angeshindwa South Carolina basi leo tungekuwa tunazungumzia mtu mwingine ambaye ashindana na Trump. Kwa hiyo watu weusi wana mchangio mkubwa sana ndani ya kambi ya Democratic Party, na ndio maana ukaona kwamba kama alivyozungumza Dr. Mwamoyo hapo mbele, ingelikuwa ni jambo la maajabu kama Biden angepigania urais bila kumwalika Obama kumpigia debe katika zile sehemu ambazo zina ufuasi mkubwa wa watu weusi.
Mwamoyo, labda kwa dakika moja, hoja yako ya mwisho.
Na ni uchaguzi ambao uko mimi nafikiri na Mwidau tumekaa eneo hili kwa muda mrefu, tumeona chaguzi nyingi. Mimi nimeona chaguzi toka za Rais Bush wa Bush baba. Kwa hiyo hizi za safari hii zina ladha tofauti sana. Lakini kila inavyokuwa mwamuzi ni ile siku ya mwisho tu, mtu anapoingia pale kwenye chumba cha kupiga kura, na wengi wameshafanya hivyo sasa hivi Marekani. Katika historia ya Marekani hakuna wakati ambapo hakuna uchaguzi ambao watu wamepiga kura kabla ya siku ya kupiga kura wengi kiasi hiki. Mpaka Jumamosi ilikuwa ni watu milioni 90. Kwa hiyo unaweza kukuta siku ile ya kupiga kura yenyewe Jumanne watu wakawa ni wachache sana ambao wanaenda kumalizia hiyo kazi. Na hiyo ndio itakuwa uamuzi wa mwisho. Haya yote yanayopita sasa hivi itakuwa ni hadithi tu.
Amin, sekunde 45.
Sasa nikiangalia katika ile experience yangu kama nikiwa nasimamia masuala ya elections operations management ya election events hizi, mara nyingi sana kukiwa kuna matokeo ya watu wengi wamejitokeza, basi ujue kuna mabadiliko yako njiani ambayo yanakuja. Na 2016 wakati Hillary akipigania urais, ile idadi ya watu waliojitokeza ilikuwa ni chini katika kipindi cha miaka 20 nyuma iliyopita. Sasa hii ishara tunaiona ya kwamba kuna watu wengi sana, na ukilinganisha hii na kwamba Rais Trump ajaribu sana kuzuia watu wasipate nafasi ya kupiga kura, basi tujitayarishe kwamba kutakuwa na kishindo kikubwa hiyo siku ya Jumanne wakati Marekani watakapokuwa wanapiga kura zao za urais.
Naam, asante sana. Tumekuwa na ndugu Mwamoyo Hamza ambaye peleka salamu zangu kwa ndugu wa uko VOA, na tumekuwa tunajadili suala zima la Marekani, amekuwa Marekani, na vile vile tumekuwa na Bwana Amin Mwidau ambaye amekuwa katika eneo la Toronto kule Canada. Mimi ni Paul Nabiswa, tutaendelea kufuatilia taarifa hizi za Marekani kwa siku kama tatu mfululizo zijazo, alafu tuone mshindi atakuwa nani kati ya Joe Biden ama Donald Trump ataendelea kukalia kwenye kigoda chake. Mimi ni Paul Nabiswa.